Mtu mmoja amekufa na wengine 44 wamejeruhiwa baada ya basi la kampuni ya UDA kuigonga treni katika eneo la Kamata jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga amesema chanzo cha ajali hiyo hakijajulikana na kikosi chake bado kinaendelea na uchunguzi. Mashuhuda wa ajali hiyo amesema ajali hiyo inaweza kuwa imesababishwa na dereva wa basi la UDA kutofuata maelekezo kutoka kwa muongoza treni katika eneo hilo.
Dereva wa UDA alikuwa anawahi taa, yaani taa ziliruhusu kule. Kwa hiyo yeye akawakata madereva wenzie hapa, yaani hapa aliwakata ili kwamba yeye awahi taa, na wakati huyu dereva wa nani wa treni amesharuhusu kibendera kile chekundu, kwa hiyo amesharuhusu kwamba pasikatishwe gari. Kwa hiyo yeye alichokifanya ili aziwahi zile taa, na wakati kule kuna treni inakuja, kwa hiyo yeye aka overtake, ina maana kwamba iwai. Kwa hiyo pale alivyoiwahi akapita kwenye gari za mwendo kasi. Kwa hiyo ile ndio ikasababisha ikapiga. Tulioona hapa, tuliotoa kama mimi mmoja wapo ambaye nilioka nashuhudia hapa kuchukua matukio haya hapa, nilioka napakia. Tumeshuhudia watu wanne waliofariki.
Na mimi mwenyewe nimeona
Watu wanne waliotoka waliokufa hapa. Mmoja aliyofariki hapa ndio sasa hivi dereva, ndio tulikuwa tunaambiwa kwamba ni dereva.
Hawa railway kipindi hicho kinachotakiwa mpaka dakika hii railway, unaona taratibu unaotaka railway, hakuna taratibu hizi kufunga barabara gari sivuke. Moja, railway walikuwa wanafunga gari sivuke, mpaka leo hakuna. Hiyo la kwanza. Aligongwa kiziwi hapa, anatoka gengeni, haelewi moja wala mbili. Nataka ni machuma, nataka ni machuma, hakuna kingine.
Serikali kama serikali iweke, yani iwe na uangalizi mzuri kwa mabasi yao, hususan madaladala makubwa, kwa sababu ni uzembe ambao uko kila siku.
Na.